Na mtazamaji, siku chache zilizopita muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance uliweza kutangaza na kuweka wazi kwamba huenda ukaweza kuendeleza maandamano wakati wowote ule baada ya kukamilika kwa sherehe za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tangazo hilo liliweza kutolewa na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja akiwa ndiye kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Aliweza kudai ya kwamba kwanza, mazungumzo yanayoendelea pande mbili kati ya mrengo wa Azimio la Umoja na mrengo wa Kenya Kwanza unayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto hayana shida kamwe, kwa kuwa bado anasubiri ya kwamba lazima seva za IEBC ziweze kukamilika. Ila siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kudokeza kuhusu maandamano ambayo yataweza kuanza saa chache ama siku chache zijazo. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, jioni ya leo ripoti zimeweza kuibuka kuwa muungano wa Azimio la Umoja hatimaye umeweza kuzungumzia siku halisi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuongoza maandamano ya wiki ijayo, kama ilivyoweza kuripotiwa na gazeti la The Star News. Limeweza kubaini kwamba Azimio imeweza kutangaza kufanya maandamano ya wiki ijayo Alhamisi, hasa endapo mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea siku ya Jumanne yatakuwa hayajaweza kupata mwafaka, njia mwafaka ambayo itaweza kulazimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuendeleza maandamano aliyokuwa ameweza kuanzisha hapo awali, na maandamano haya huenda yakatekelezwa siku ya Alhamisi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mrengo wa Azimio la Umoja kutishia kurudi katika maandamano endapo mazungumzo ya pande mbili siku ya Alhamisi hayataweza kuwa kama anavyoweza kutarajia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.